Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Allah ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Amma ba'du, nianze kwanza kutambua uwepo wa shekhe wetu wa kata hii, kakaangu kipenzi changu Sheikh Shaban bin Hija, Mungu atawilisha umri wake. Lakini pia jirani yake hapo kipenzi chake Sheikh Meli, mashehe wote wa kata waliokuwepo hapa, maimamu, maustadhi, wazazi, lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti CCM kata ya Buguruni na wenye viti wa serikali za mitaa wote waliokuwepo hapa. Lakini nitambue uwepo wa katibu wa elimu wazazi mkoa wa Dar es Salaam, pia diwani wa kata ya Mji Mwema, mtendaji wa kata ya Buguruni, viongozi mbalimbali mliopo hapa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, vyombo vya usalama, majaji watukufu, vijana wetu washiriki kizimema ya alayhi warahmatullahi. Sina budi kwanza kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye muda wote anatuneemesha kwa neema mbalimbali. Nimshukuru katika muda huu kwa kutuneemesha kwa fadhila kubwa, ametukusanya katika Jumamosi hii yetu ya leo, Jumamosi ya mwisho mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ya mwaka wetu huu 2023 sawa 1444, Jumamosi tuchunga chunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuleta hapa. Nitangulize kumuomba Mwenyezi Mungu aujalie mkusanyiko wetu huu ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia iwe ni sababu ya sisi kuachwa huru wa Jahannam katika kumi hili la mwisho, na atuingize peponi pamoja na watu wema. Nilizozielekeza moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwashukuru ninyi wote kwa ujumla wenu, lakini kwa kuwatanguliza viongozi hawa ambao nimewataja sana sana, kipenzi changu Bwana Pazi Busoro. Imekuwa ni jambo la woga woga kwa viongozi wengi hasa wa kiserikali na vyama kujitokeza na kujipa kipaumbele mambo kama haya. Imekuwa kana kwamba jambo la imani ni kosa la jinai kwa viongozi wengi, lakini bwana huyu kwa nafasi yake amesema hapana, na nimemsikia wazi hapa anasema atafanya hili kwa kada zote na kwa madhehebu yote. Nikushukuru, nikuombee Mwenyezi Mungu na nikwambie kwamba hiyo ndio maana ya halisi ya mtu kuitwa kiongozi. Kiongozi ni mtumishi wa watu, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidun nasi khadimuhum, kiongozi wa watu ni yule anayewatumikia watu, na hakuna utumishi mkubwa kwa binadamu zaidi ya kuwatumikia roho zao kwanza kabla ya miili yao.
Imekuwa ni matatizo kuwaona watu wakishughulikiwa kwa miili kabla ya nini? Ya roho, wakati roho ndo asili. Sharti kwanza zitengenezwe, zielekezwe, ziongozwe, zipewe chakula, zivishwe roho, kisha ndio tuende katika miili. Kwa hiyo nikupongeze ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu, kipenzi changu kwa hili unaolifanya, na nakuhakikishia utafika mbali sana, utafika mbali sana. Mtawala ni yule anayetawala nyoyo na wala sio anayotawala miili. Ukiwashibisha watu kwanza nyoyo zao, nafsi zao, miili yao watakupa. Lakini ukiwa utawatawala miili, roho zitakuwa nyuma, watakuwa wanakutafutia njia siku moja wa kuangusha. Hiyo ndio ilivyo siku zote. Ukimwona mtu anaongoza lakini anaongoza miili ya watu, lazima watamwekea mitingi, huyu ataondoka lini huyu? Kwa sababu wanakuja kinafiki mbele yako, lakini ukizishika nyoyo zao, wakija wanakuja kwa ukweli wote. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Lakini niwashukuru nyinyi wote, hususan wazazi, kwa kuliona hili jambo lina umuhimu mkubwa wa kuwaleta watoto kuhifadhi kitabu cha Mungu. Mimi ni katika watu wa kizamani kidogo, japokuwa anaonekana kama wa kisasa, lakini nimezaliwa katikati ya miaka au mwanzo mwanzo wa miaka ya 60 huko nyuma huko. Nishavuka umri wa miaka 50 na teremka sasa nakimbilia 60. Tuliona sisi zamani, tuliona zamani. Kitu cha kwanza tulichokuwa tuking'ang'anizwa na kuhimizwa ni hii Qur'an, ili waje kutokea watu wa baadaye kwa mfano huu wangu. Kwa malezi niliyoyapata huko nyuma, mimi sitarajii kwamba iko siku nitakuwa shoga. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo, kwa sababu hii Qur'ani imeeleza ubaya wa jambo hilo. Sitarajii kwa umri nilokuwa nao, kwa malezi niliyopata huko nyuma, kuwa kibaka au msela nondo. Haiwezekani, haitokei. Msela nikimuona najua huyu akusoma Qur'ani, au kaisoma lakini haikuwa na usimamizi huu aliosema kwamba sasa tutawafuatilia. Niwashukuru sana. Niwaambie kwa sababu muda sina, baada ya pongezi hizi, ili jambo lishikeni, lishikeni sana, lina faida kubwa duniani na akhera. Hata serikali ilishike ili jambo, na kwa nafasi tulizozipata hizi tutaishawishi serikali ili kiondoke hichi kilio cha mmomonyoko wa maadili ambao ndani yake kuna mambo mengi yanayotutesa kama jamii. Nitawaambia tuyape kipaumbele mambo haya. Imani kwanza kwa dini zote, ili watoto wetu wawe watoto wanaotegemewa katika taifa kama hili. Leo ile hali ya kama kitu tulichokisikia pale, ile Allahu Akbar, Allahu Akbar. Zamani ilikuwa sauti hizi zote zina maana katika nafsi ya mwanadamu. Hata ile ukisikia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur, najua hapa kuna mtu kesha kataa anaenda kuzikwa. Ile sound tu ilikuwa ina vocal fulani, mtu inampa ujumbe. Adhana, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Basi hata kama mtu hajasoma Qur'ani ataelekea, anakwenda tu. Leo tuvirudisheni vitu vile, na asili ya yote ni Qur'ani, mtu kuhifadhi tu. Mungu atawajaza kila la kheri. Mmoja katika washairi wanasema, warai shati yahmi dhiba anha fakaifa idha ruatu laha dhiabu. Anasema lengo la anayechunga mbuzi siku zote ni kuwachunga mbuzi wale wasiliwe na mbwa mwitu.
Ndio lengo lake. Ukimwona mtu kakaa na fimbo, japokuwa yeye mwenyewe baadaye atakuja kuwala wale. Maana tatizo liko hapo. Yaani utamkuta mtu na fimbo anawazuia mbuzi wasiliwe na nani? Lakini akhira anatawala yeye mwenyewe, lakini kala mbuzi wake. Sasa lengo la mchunga mbuzi wasiliwe na mbuzi na mbwa mwitu. Lakini cha ajabu anasema sasa hivi tunamkuta mbwa mwitu ndio anaochunga mbuzi. Kwa maana gani? Watoto wetu hatuwalei wenyewe kwa malezi ya kisisi. Tunawakabidhi watu wengine, sisi tuko bize sana, watoto wetu walelewe kule. Baada ya muda fulani watoto hawa hawawezi kuwa wetu. Hawawezi hata ufanyeje. Niwape kisa muhimu sana. Kuna msomi mmoja alisoma, kama unavyojua sisi watu wa kukaa madarasani tukasoma muda mrefu tunachelewa kuoa. Na baada ya kuoa tunakuja kupata watoto katika miaka ya uzeezee fulani hivi. Mtoto wako umempata, unajua kabisa huyu yatima mtarajiwa, kutokana na distance yako wewe na wakala wakafurahi, wakamuomba Mwenyezi Mungu. Ukafika wakati wa zawadi. Jamani, sasa zawadi kwa kitoto chetu na mzazi. Watu wakajikusanya, kila mtu akawa anapeleka zawadi yake, aliopeleka beseni, aliopeleka Pampers, aliopeleka pini, aliopeleka mafuta Lactogen namba 1, namba 2, wengine walipeleka vitaulo. Lakini kuna bwana mmoja alipofika zamu yake akasema, mimi sitaki kutoa zawadi, nataka nitoe zawadi kupitia katika kipaza sauti, ili watu wote wasikie nataka kukupa zawadi gani. Akamwambia haya, hichi hapa kifaa, chukua. Akachukua kipaza sauti kile, akasema, jamani, zawadi yangu mimi sina pini, sina nepi, sina beseni mimi, sina maziwa Lactogen wala vinyonyo kwa huyu mtoto yangu nakupenda, tumesoma wote, baba wa mtoto huyu, na kuomba unipe mimi huyu mtoto kuanzia leo nikamlee, nitakurudishia baada ya miaka 10. Ndio zawadi yangu. Hizo Lactogen atakutana nazo kwangu, nepi atakutana nazo kwangu, kila kitu chake. Wewe tafuta mtoto mwingine, huyu niachie mimi. Baada ya miaka 10 nitakurudishia. Jamani, waulize hadhira hii wakina mama na wakina baba, katika wakati kama huu tuliokuwa nao, mtu aliojitolea kwa ugumu wa maisha nayo kumlea mmoja katika watoto, kila kitu atamsomesha yeye, kila kitu. Zawadi hiyo na zawadi ya beseni bora nini? Ya kusaidiwa malezi au kupewa chupa? Ya kusaidiwa malezi. Sasa sikilizeni mwenzenu, kasema sikiliza bwana, kama huna beseni la kumpa huyu mtoto au nepi au kanga ya mamake au kunipa msuli wangu mimi nilomzaa, ila umchukue na kuomba we ondoka na niachie mtoto wangu. Kakataa. Mtoto kashangaa ugumu wa maisha. Mtoto sasa hivi watoto wa nursery school wanasoma ghali zaidi kuliko watoto wa chuo kikuu. Huyu vipi? Akasema sikilizeni, huyu bwana anataka kunizunguka. Sitaki kumpa huyu mtoto kwa sababu na hakika baada ya hiyo miaka 10 ya kunirudishia huyu mtoto hatakuwa wangu, itakuwa bado wake. Mmenielewa vizuri au nirudie? Mimi huyu mtoto ni wangu, lakini huyu anataka kuninyang'anya kiujanja, kwa sababu kule atakapokwenda kukaa naye sina uhakika atamlea nitakavyo mimi au atakavyo yeye. Msalini Mtume Muhammad. Ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Watoto wetu hatuwalei wenyewe. Baada ya miaka 10, 15 wakirudi, wewe unasema kaa, yeye anasema inuka. Ukimwita anaondoka, ukimfukuza anakuja. Ndio watoto wetu. Ukimwambia niamkie, anambia oh, vipi bwana? Kwa sababu watoto wetu hatuwalei sisi wenyewe, wanalelewa huko.
Hatukutani nao. Mimi na nyinyi wote tunakaa Dar es Salaam hapa, alhamdulillah. Asubuhi watoto wanaondoka saa 10 hawa na mabegi mazito, hata anaibeba rumbesa sokoni Ilala aliwezi. Anarudi saa 1 usiku kachoka. Saa ngapi anasoma Qur'ani? Saa ngapi huyu utamwambia kuna Mungu? Saa ngapi utamsomea hiyo waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkuru li waliwalidayka ilayya almasir. Aya hiyo ipo kwenye Qur'ani hapa, kwamba Mungu amehukumu asiabudiwe yoyote ila yeye, lakini wazazi wawili wafanyiwe wema. Alafu anatajwa pale mama yake huyu alimchukua katika mimba yake, tabu juu ya tabu, alikuwa anakula madongo, alikuwa ananusa kiatu cha mumewe, mumewe anakificha, lakini kwa mimba yake alikuwa haoni raha mama mpaka anuse buti ilovaliwa mchana kutwa. Msalie Mtume Muhammad. Kisha wafisaluhu fi amaini, amekuwa naye miaka 2 hapa katika kifua chake, usiku mchana tunanyonya miaka hii. Mungu anasema anishukuru li, nishukuru mimi kwanza nilokuumba wewe na wazazi wako, lakini na wazazi wako wawili washukuru, wape nafasi yao. Mafundisho hayo hayapo popote, hapo kwenye Qur'ani. Lazima tuwapate watoto wetu, tuwaambie Qur'ani inasema hivi na anayesema hivi ni Mungu. Nawapongeza sana, nawapongeza. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Na kwa vile ni mashindano, ndugu yangu Pazi kanambia ndio mara kwanza, wallahi hayatokwisha kwa muda mingi, kwa niko ofisini pale, ofisi ya mkoa, baraza kuu, ikiwa bado nipo, ikiwa bado moja katika aim yangu ni kuhakikisha madrasa zote zinarudi katika nafasi yake. Takbir! Walimu wa madrasa wawe na thamani kwanza. Tutaendesha semina, tutaendesha mikutano, tutapigana sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini lengo si chochote, ni kutaka watoto wawe binadamu. Manake juzi kaja mzee anatoka kwetu Kisiju, kaja na basi likamwacha Kisutu, kisha kutoka Kisutu kaja kwa miguu mpaka Magomeni. Akanambia, Walidi, ndo mji wenu ulivyo? Nikamwambia ukoje baba? Sasa nimetoka Kisutu mpaka Magomeni sijapishana na mtu barabarani. Nikamwambia usiniletee hizo wewe, umma huu. Akaambia kweli sijapishana na mtu yote tangu Kisutu. Nikamwambia kivipi? Anasema sijapishana hata na mtu alioniambia salamu aleikum. Kila mtu kama dudu hivi yuko bize. Tunataka kurudisha zile salamu aleikum mitaani. Tunataka kurudisha ule utamaduni wa zamani ambao mtoto akimwona mtu mzima anamwamkia kwanza, anapiga goti, anampokea mzigo. Vile havirudi isipokuwa kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atutengenezee dhamira zetu. Msabaka huu wa kwanza usiwe wa mwisho, na juzu 5, lakini inshallah mwakani tutakuja juzu 30. Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi. Majaji watukufu, Mwenyezi Mungu nanyi atawalipa juhudi zenu. Ndugu yangu Samata, nafurahi kila ninapokwenda katika kinyang'anyiro kama hiki na kukuta uko hapo. Wewe ni mtu wa Qur'ani kweli, na utaiona natija fi dunia al akhira. Na sote Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Nimerefusha sana kwa sababu mimi napenda kusema, lakini kwa haya naomba mnivumilie na pia mnipe ruksa. Tuna sehemu mbili tunakwenda. Kwanza tunakwenda pahala kuna mtu ametawafu, tukamsindikize safari yake ya mwisho, kisha ikiwezekana tukimbilie huko katika msabaka mwingine. Inshallah nataraji mmenipa ruksa na mmeniridhia katika hili. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh.